Polisi eneo la Nairenge Nkare, kaunti ya Narok wanachunguza kifo cha kutatanisha cha mwanamume mwenye umri wa makamo. Kwa haya na mengine mengi, huu hapa mkusanyiko wa matukio majimboni.
Kizaazaa kilishuhudiwa nje ya klabu hii ndogo eneo la Nairegi Nkare baada ya mwili wa mwanaume anayesemekana alikuwa anakunywa pombe katika baa hili kupatikana. Wakazi wenye ghadhabu walianza fujo hapa wakitaka kujua yaliyomfika marehemu. Inasemekana mwili wa marehemu ulikuwa na majeraha na huenda aligongwa na kifaa butu kabla ya kifo chake. Naibu kamishna wa kaunti ya Narok Charles Kitheka anasema kulingana na uchunguzi kufikia sasa, huenda marehemu aliwekewa dawa katika klabu hiyo na baadaye mwili wake ukatupwa katika mtaro wa maji taka. Familia ya marehemu sasa inaomboleza mara mbili, kwani wiki jana ilimpoteza kakake marehemu katika ajali ya barabara eneo la Ntulele. Familia moja mjini Mombasa imekuwa ikimtafuta mtoto wao wa kiume kwa miezi miwili sasa bila mafanikio. Inadaiwa Abdul Karim Abubakar mwenye umri wa miaka 25 alichukuliwa na maafisa wa ATPU nje ya nyumba yao eneo la Magongo Changamwe muda mchache baada ya kutoka misikitini. Familia inasema mtoto wao alichukuliwa na maafisa 10 kabla ya kumlaza chini na kumtia pingu. Abubakar ambaye alikuwa mfanyikazi katika kampuni ya rangi ya Changamwe alitoweka mwezi Agosti tarehe 28 mwaka huu na mpaka sasa hajulikani alikopelekwa na watu hao wanaodaiwa kuwa maafisa wa usalama. Abiria kadhaa wanaosafiri kutoka Marigat, Kampi Samaki, maeneo mengine wamekwama barabarani kwa saa kadhaa kufuatia magari kukwama kutokana na mvua inayoendelea kunyesha katika eneo hilo. Maji hayo ya mafuriko yanatoka eneo la juu ya Kabarnet Kabartonjo. Mmoja wa abiria nusura asombwe na maji baada ya kujaribu kuvuka sehemu ya barabara iliyofunikwa na maji, lakini akaokolewa na wakazi. Kutokana na hali hiyo, msongamano mkubwa wa magari ulishuhudiwa huku baadhi ya wasafiri wakilazimika kulala ndani ya magari yao. Maafisa upelelezi eneo la Wundanyi, Taita Taveta wamemkamata mwanaume mmoja nyumbani kwake akiwa na bidhaa za kielektroniki za mtandao pamoja na zaidi ya laini za simu 600. Mshukiwa huyo Akibal Kalela Mwandawiro mwenye umri wa miaka 56 alikamatwa Jumapili na kufikishwa kotini leo asubuhi kwa mashtaka ya utapeli na ulaghai wa mtandao. Mwandawiro anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Wundanyi kwa muda wa siku 7 hadi pale uchunguzi utakapokamilika. Kaltun Jama, NTV.
Ah.